Muangalie manufaa ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo mafundi wote nawaomba sana na niwatake kwa haraka kumaliza kazi zenu mapema. Nataka nione kazi zote pamoja na maelezo mazuri, kazi zote zinakamilika ndani ya siku 3. Nashukuru huyu ameeleza kesho anamaliza. Ndani ya siku 3 mjipange zote mmalize. Kama umeanza tarehe 28, tarehe 25 mpaka leo ni takriban siku 7. Sasa tulisema mpunguze siku 2 3. Na mkipunguza siku 2 3 mnaingia kwenye siku 3 zinazofuata. Kwa hiyo mimi ni matarajio yangu kwa hapa SONGAS. MD uko hapa, na nyinyi mnasema ni wazalendo, na mzee uko hapa, na mama uko hapa, na wataalamu wote wako hapa, na wazungu naona wanatengeneza pale. Matengenezo yote ya hapa SONGAS yakamilike ndani ya siku 3. Kwa ile mitambo ile miwili, yule mmoja mnasema bado kuna kitu kinakuja. Na wenyewe nataka kuona ndani ya siku 5 mmemaliza. Kwa hiyo ndani ya maximum kwa siku 5 kwa mitambo yote ya SONGAS hiyo inafanya kazi. Naomba nirudie, na hapa sitaki swali na wala sihitaji jibu, kwamba ndani ya siku 3 mitambo ikamilike, umeme urejee, ule ambao bado unakuja ni siku 2 mtapata za ziada baada ya hizi siku 3. Kwa ndani ya siku 5 malize matengenezo yote. Na haya matengenezo yote niliyosema sio ya SONGAS peke yake. Ndio maana nimekuja na management na bodi ya TANESCO. Na wenyewe siku za kumaliza matengenezo kwa mitambo yote ni ndani ya siku 5 kutoka leo. Na nitawataka na ninyi wenyewe mtoe matamko hayo kwa watendaji wenu na mkasimamie wenyewe. Ndio maana tuko wote timu nzima hapa, kuna wataalamu, kuna mameneja, kuna bodi na kila mtu. Ndani ya siku 5 matengenezo yote kwa mitambo yote ya kufua umeme hapa nchini iwe imekamilika. Sasa SONGAS unanisikia, TANESCO unanisikia, mpaka na bodi yako na wengine wote wanaohusika mnanisikia. Sasa mama amesema vizuri hapa kwamba wakifanya kazi usiku na mchana wanamaliza kesho usiku, na ninyi wengine wote mkafanye usiku na mchana, mmalize ndani ya muda nilioutaja. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya kwanza. Nikirudia maneno ni yale yale, ndani ya siku 5. Sitaki nisikie Mtanzania analalamika huko, kakatiwa umeme, kazimiwa umeme, na wengi wanalalamika kwa sasa kwa sababu ya haya matengenezo. Nataka kuona matengenezo yote ndani ya siku 5 yamekamilika, na Watanzania waache kupiga kelele kwa sababu wanakereka na matengenezo haya. Kwa ni wasi wa Tanzania, siku 5 ni matumaini yangu mtamaliza. Lakini ninyi mfanye kazi, ikibidi siku chache ni vizuri zaidi, ili muweze kufanya maboresho madogo madogo ndani ya hizo siku 5. Nilitoa maelekezo kwa kikao kilichopita cha TPDC. Gasco sio kama iko hapa. Nilisema valve zote zitengenezwe hapa nchini. Nilikueleza wewe. Nataka kuona haya, sitaki kusikia mambo ya valve zinatoka nje ya nchi. Waelezeni wanao wa supply mavalve na mabomba waje hapa. Hawaji hapa hawapati oda. Sasa nije nione mtu ana press order ya mavalve na mapaipu kutoka nje ya nchi. Na wako Watanzania wengi wanataka kujenga viwanda hivi. Nataka kuona mapaipu na mavalve viwanda vyake vinajengwa hapa. Waambieni ninyi mnao hapa oda. Ndio watu wa kwanza kuwashawishi waje hapa. Kwa hiyo hii ikishafika sitegemei nije nisikie valve inatoka tena nje ya nchi. Lakini nataka kuona matengenezo hayo ya hiyo valve, na wenyewe wafikisheni taarifa ndani ya siku 3 wameshamaliza. Baada ya siku 5 sitegemei kusikia iwe valve iwe kitu kinafungwa. Nisikie tu Watanzania wanapata umeme wa uhakika maeneo yote, na ziada yetu ya umeme iendelee kubaki pale pale. Hayo ni maelekezo ambayo nataka niwape ya jumla. Maelekezo mawili. Maelekezo ya tatu, ndugu zangu, masuala ya matengenezo nishasema, TANESCO na SONGAS lazima mtafakari ni wakati gani wa kufanya matengenezo. Mnasema iliharibika muda mrefu, inavuja mafuta, gesi toka mwaka juzi, hamkutengeneza mwaka juzi. Mwaka jana mmesema kulikuwa na dharura, sawa, lakini toka mwezi wa 10 mwaka jana, hapa katikati miezi imepita. Kwa nini msingetengeneza wakati huo? Mngeshamaliza mkapishanisha matengenezo na Watanzania wakaendelea kupata umeme muda wote. Kwa hiyo maelekezo yangu ya tatu ni kwamba sitaki nione mnafanya matengenezo bila kupishanisha kiasi cha kuathiri upatikanaji wa umeme kwa wananchi. Hilo liwe mara ya mwisho. Sitapenda kusikia ni dharura au si dharura, lazima mpishanishe. Na ninataka kupata nyie SONGAS na TANESCO mpango wenu wa matengenezo kwa mwaka mzima, kwamba ikitoka sasa inakuja nini. Hayo ni maelekezo ambayo ningependa niwaeleze leo. La mwisho nataka niwaeleze, sisi tutawafata sana.
Na nisingependa hili tuwe tunawaingilia, kwa sababu nimesikia minong'ono mnasema tunawaingilia sana. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, lazima sisi tuwafatefate, lazima tuwaingilie. Hii narudia kwa sababu hii kauli nimeisikia sana. Nataka tusije huku, yaani kutimiza wajibu wetu sisi tunawaingilia. Ndio maana nimesema iwe TANESCO, iwe SONGAS, iwe nani, nitamuingilia kila mmoja bila kujali madhara ya kuwaingilia. Maana tumechoka sasa. Sasa ndugu zangu, mimi sina maneno marefu. Nataka kuona hali hii inatulia haraka iwezekanavyo. Na leo na kesho na kesho kutwa matengenezo yanavyoendelea, sitaki kusikia mgao mnagawa umeme. Na nikimsikia manager anagawa umeme, afanye anavyojua huko. Sitaki kusikia kauli kama hiyo. Mnafanya makusudi halafu wananchi wanateseka, haiwezekani. Nataka kuona kila Mtanzania kwenye kona ya eneo lake anapata umeme.